Hatua hiyo imetokana na malalamiko ya wananchi kuhusu jeshi hilo kutaka kuboresha utendaji wao wa kazi, ambapo RPC Katabazi akizungumza na vyombo vya habari mjini Babati hapa anaeleza.
Polisi mkoa wa Manyara tumejipanga kwamba tunafanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye vituo vyetu vyote, hivi vituo vya kati, kituo cha Babati cha kati na vituo vyote vya vidogo hivi. Kwa hiyo tukifanya ukaguzi, tunakagua vitabu vyetu vya polisi, tunakagua maabusu zetu, tunakagua mafaili, majalada yanayohusiana na hizo kesi, lakini tunachukua hatua kwa watu wote, askari ambao wanakiuka kwamba wanakuwa na kesi hawazifanyii kazi, tunachukua hatua stahiki.
Kamanda, labda jambo moja tu hapa kwamba baadhi ya vituo vimekuwa havina usafiri na wakati mwingine wananchi wanalalamika kwamba ukienda pale wanahitaji mhalifu akamatwe kwa wakati, hakamatwi kwa sababu tu hakuna usafiri kwa baadhi ya. Sasa hili nalo unalizungumziaje?
Natambua kwamba bado kuna changamoto ya usafiri kwa baadhi ya vituo, natambua hilo, lakini jitihada ambazo tunazifanya sasa hivi, natambua kwamba serikali imefanya jitihada kubwa za kuweza kutoa usafiri, magari, jeshi la polisi ikiwemo mkoa wa Manyara, lakini bado changamoto hiyo ipo, na niseme kwamba sisi tunachokifanya ni kushirikiana na wananchi kupitia wadau werevu. Tunaunda kamati za wadau werevu ambazo zitakuwa zinasaidia kuangalia namna bora ya kuweza kupata hivi vyombo vya usafiri ikiwemo pikipiki, kwa sababu ndio dhana halisi au falsafa ya polisi jamii la ulinzi shirikishi.
Hivi karibuni tumesikia pia kwamba kuna tatizo la baadhi ya watu kucheza na wanyama wakali kama vile tembo na wengine wana selfie na wamepata madhara. Najua hili ni moja kati ya changamoto hasa maeneo ya Manyara ambapo tembo wanatoka kwenye mahifadhi na kuja kwenye makazi ya watu. Unazungumziaje nalo hilo?
Hiyo tabia ya baadhi ya wananchi kucheza na hawa wanyama wakali ikiwemo tembo, mimi ni watake wananchi kwamba hawa wanyama wana uruka ya kinyama. Kwa hiyo waachane ile tabia ya kucheza wakifikiria wao ni binadamu. Wanyama wakati wote wanaweza wakacharuka na kuweza kuwajeruhi, lakini vile vile hata kuwaua. Kwa hiyo tabia za wananchi kupiga picha na wanyama wakiwa kwa ukaribu zaidi, hii ni hatari kwao kwa maisha yao. Wafuate zile taratibu. Tunajua mnaweza wakapiga picha na wanyama, lakini kuna taratibu ambazo zimewekwa, lakini kuna taasisi ambazo zinahusika kushughulika na ile kushughulika na huo mpango wa watu ambao wanapiga picha na wanyama.
Nikiripotia EATV kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.